Baraka alikusanya nguvu zake zote na kuangalia wenzake machoni. Huu si wakati wa kuogopa. Tuna nguvu ya pamoja, na mwanga wa haki upo nasi, alisema kwa sauti thabiti. Alipoelekea mbele, alishika fimbo yake kwa nguvu na kuielekeza kwenye mwanga wa jiwe, akiomba nguvu za mababu wa kijiji. Kivuli hicho kilianza kuzunguka kwa kasi, kikitoa sauti za kutisha kana kwamba kilikuwa kikipambana kuzuia mwanga huo. Ghafla, jiwe hilo lilianza kung'aa zaidi, na miale ya mwanga mkali ilianza kulivunja kivuli hicho vipande vidogo. Wazee wa kijiji waliendelea kuimba nyimbo zao za kale, nyimbo zilizoongeza nguvu kwa mwanga huo. Baraka alifikia jiwe la moyo wa kuzimu na kuliinua juu kwa mikono miwili. Mwanga wake ulitawanyika kila mahali, ukifunika pango lote na kuyeyusha kivuli hicho kabisa. Pango lilipokuwa likitulia, mlango wa jiwe ulianza kufunguka kwa nguvu ya ajabu, na upepo mzuri wa amani ulivuma kutoka ndani ya pango. Baraka na wenzake walitoka pangoni wakiwa na jiwe hilo, huku mwanga wake ukiangaza njia yao ya kurudi kijijini. Walipofika kijijini, giza lililokuwa limefunika eneo hilo lilianza kufifia, na jua likaanza kuchomoza tena kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Neema, msichana mdogo aliyekuwa chanzo cha hofu ya kijiji, alikimbia kuelekea kwa Baraka, macho yake yakionyesha matumaini mapya. Baraka aliposogeza jiwe la moyo wa kuzimu karibu na Neema, mwanga wa jiwe hilo ulianza kumfunika taratibu. Wazee wa kijiji, waliokuwa wamesimama kwa hofu na matumaini, walianza kuimba kwa sauti ya chini nyimbo za uponyaji za mababu. Neema, ambaye alikuwa amebeba laana isiyojulikana, alitetemeka kidogo, macho yake yakijawa na machozi, lakini hakuonyesha dalili za maumivu. Badala yake, mwili wake ulianza kuangaza, kana kwamba nuru ya jiwe ilikuwa ikisafisha giza lililokuwa ndani yake. Ghafla, moshi mweusi ulianza kutoka tumboni mwa Neema, ukipaa juu kama kivuli kikubwa cha laana kilichokuwa kimejificha ndani yake.